Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Na mojawapo kwenye eneo la mazingira, nafikiri wale ambao huwa wanajitayarisha kushindana na sisi itabidi wajipange sana. Tutaendelea kushinda kwenye eneo hilo, lakini tukishinda sisi tunahamasisha wengine wengi wapande miti mingi, kwa sababu lengo ni kuwa na miti mingi kadri inavyowezekana. Waliokaa Dodoma miaka mingi wanajua kwamba huko nyuma hakukuwa na upungufu wa mvua kiasi hiki, hakukuwa na upungufu wa miti kiasi hiki, lakini kwa sababu ya kutotumia vizuri rasilimali za miti, kukata miti ovyo kwa ajili ya mkaa na shughuli zingine, tumeishia sasa kuwa na hali ambayo sio nzuri. Tunaanza kupungukiwa na maji, tunapungukiwa na majani, mvua inapungua. Kwa hiyo huko nyuma kulikuwa na juhudi, wale wanaokumbuka, kulikuwa na mradi unaitwa Hifadhi Ardhi Dodoma, ulikuja ukaisha, lakini nadhani hii initiative ya sasa hivi ni ya kuhakikisha kwamba swala la kuhifadhi ardhi Dodoma kwa kupitia kupanda miti na kutumia njia bora za kutunza ardhi linakuwa ni swala la kizazi hadi kizazi. Kwa hiyo sisi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tumeitikia vizuri ajenda hii. Mwaka jana tulipanda jumla ya miti 20,000 na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya mpango kabambe wa kitaifa wa kuhifadhi na kusimamia mazingira ambayo ni program ya miaka 10 iliyoanza 2022 inaelekea 2032, lakini itaendelea as long as Tanzania endelea kuwepo na Tanzania itakuwepo milele. Lakini pia tunafurahi kwamba aliyeanzisha kampeni hii sasa hivi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye tunajua ni mama anapenda mazingira. Especially wengi mnajua watu wakitoka sehemu zozote wakija Dodoma hawaachi kupitia kutembelea Chuo Kikuu cha Dodoma. Sasa nafikiri katika vivutio isiwe majengo, mazingira, miti inatakiwa kuwa sehemu ya vivutio hivyo. Kwa hiyo mpaka mwisho wa kipindi cha mvua mwaka huu tunataka tuwe kuanzia 2021 tunataka tuwe tumeshafikia kupanda karibu miti 45,000. Na mwaka huu plani yetu ni kupanda kama miti 30,000. Na tunataka ifike mahali ambapo kila mwanajumuiya wa Dodoma anapata mti wa kuukuza na kuhakikisha kwamba haufi. Na vijana nadhani mtafanya hivyo, si ndio jamani? Kila ukigraduate unatakiwa uweke lebo kwenye mti wako. Nadhani hii ndio plan ambayo tunataka iwe, na tuna ukanda wa kijani ambao umewekwa tayari na ni kwa ajili hiyo. Kwa hiyo tuna imani kwamba kadiri muda unavyoendelea, Chuo Kikuu cha Dodoma kitakuwa ni mahali ambapo watu wanakuja kujifunza, na wengine labda watasoma wakapata masters na PhD zao kuhusu historia ya kuikijanisha Dodoma kama historia ya kuikijanisha nchi yetu ya Tanzania. Na ninafikiri kwamba ikiwa hivyo bado tutakitangaza chuo chetu. Jana nilipokuja hapa ni wa challenge wataalamu wetu kwamba Dodoma so far haina botanical garden. Kwa hiyo tunadhani wenzetu wa mazingira, wenzetu wa natural sciences, mojawapo ya eneo ambalo wanatakiwa walifanyie, lazima tu establish a botanical garden hapa. Na ni muhimu pia katika hiyo botanical garden lazima tu preserve aina ya mimea, aina ya miti ambayo ni asilia kwa eneo hili. Manake hiyo asilia ndiyo inaweza kuishi na viumbe vingine vyote vilivyoko kwenye ardhi. Isije kafika mahali tukawa na miti vivuli vingi na miti mingi, lakini yote sio ya kigeni. Na watu wa TFS nafikiri hili watalichukua walizingatie, kwa sababu tumeona katika maeneo mengine unaleta alien species alafu zina invade and then ecosystem inakuwa disturbed kabisa, mazingira yanakuwa sivyo ambavyo yanatakiwa yawe. Kwa hiyo tuna imani kwamba tutafika huko.
Dodoma tuna wilaya 7, halmashauri 8. Kwa hiyo kila halmashauri ikipanda miti milioni 1.5, Tunakwenda kwenye miti milioni 12. Lakini kwa umuhimu wa Dodoma, Chama cha Mapinduzi kimeliona jambo hili tokea 2020 na ikaelekeza ipandwe miti milioni 40. Miti milioni 40 tunaipataje? Tunaipataje miti milioni 40? Kupitia taasisi kama hivi, kupitia mashule, kupitia halmashauri zetu. Sasa hapa ndipo kazi ya wenzetu wa TFS inakuja. TFS. Baba, ilani umeisoma? Sasa unakuwaje na ukomo wa bajeti kwenye uzalishaji wa miti ambao haiendani? Kaka, kajipange. Leo ni 2024. Tunakwenda 2025 kesho kutwa. Na sisi tumeahidi tuwe na miti milioni 40 kwa Dodoma. Shehe, apige hesabu zako. Uone umeshazalisha miti mingapi na uone una gepu kiasi gani. Huo ukomo wa kibajeti ulionao baba kauongeze, uendane na uhalisia wa mahitaji tunayoyataka kwa mkoa wa Dodoma. Sisi tunaelewana? Tumeelewana? Na kushukuru kwa utekelezaji. Ndugu zangu, bila ongezeko la uzalishaji wa miti kuendana na uhitaji tuliouzungumza kwenye ilani, hatuwezi kufikia lengo. Na sisi sio chama cha kusema bila utekelezaji, haiwezekani. Mheshimiwa Rais mnamuona Daktari Samia Suluhu Hassan, she walks the talks. Samia anatekeleza anayoyazungumza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.